Naam. Serikali imeshauriwa kuweka mikakati ya namna ya kuyatokomeza magugu yanayojulikana kama gugu karoti ambayo ni hatari kwa maendeleo ya kilimo. Ushauri huo umetolewa na wataalamu wa kilimo, mifugo, wanyamapori pamoja na afya kutoka taasisi mbalimbali za kiserikali na zisizo za kiserikali wanaokutana jijini Arusha. Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi kutoka Arusha.
Wataalamu wa kilimo, mifugo pamoja na wanyamapori kutoka taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali wanaungana na baadhi ya wakulima katika warsha kujadili tatizo la uwepo wa gugu karoti ambalo ni hatari kwa mimea ambapo pia husababisha madhara kwa binadamu na hata wanyama. Mkuu wa kitengo cha maktaba ya mimea kutoka taasisi ya utafiti wa viuatilifu nchini TPRI, Dr. Ephraim Njau amesema kwa hapa nchini yamekuwepo magugu mengi, lakini gugu karoti limeonekana kuwa hatari zaidi, ambapo lisipodhibitiwa mapema linaweza kuleta madhara makubwa.
Ni gugu ambalo linazuia mimea mingine isiendelee vizuri, na kwamba lina athari kwa afya za binadamu, kwa maana kwamba linasababisha magonjwa ya ngozi na magonjwa kama ya kifua ambayo ni asthma. Na kwa upande wa mifugo ni kwamba linasababishia mifugo ugonjwa kwa mfano wa kuoza mdomo, tunaita mouth sore, ambayo ni ugonjwa mbaya, na pia lina affect hata ile nyama sasa ikija kuchinjwa.
Mtafiti mwandamizi kutoka taasisi ya utafiti wa wanyamapori nchini Dr. Bukombe John amesema kwa upande wao waligundua uwepo wa gugu hilo kuanzia mwaka 2010 na ambalo limekuwa likienea kwa kasi, jambo linaloweza kuhatarisha malisho ya wanyamapori pamoja na kusababisha madhara kwa wanyama.
Kama Parthenium itakuwa ndani ya mbuga ya wanyamapori, maana yake ni kwamba tutakosa malisho ya wanyamapori. Tunahitaji hatua za haraka zichukuliwe kuweza kudhibiti hili gugu kabla halijafika sehemu ambazo udhibiti wake kama litakuwa kule utakuwa ni unahitaji nguvu nyingi zaidi.
Mtaalamu wa kilimo kutoka Arusha Charles Bon amesema ameandaa warsha hiyo ili kupata mbinu za kupambana na gugu hilo, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa jamii ili waweze kuelewa na kushiriki namna ya kuliteketeza.
Tumeita na wadau kutoka serikali, wataalamu kutoka serikali, wataalamu wa mifugo, wa kilimo, mashirika yanayohusika na kilimo na mifugo, mashirika yanayoshughulika na afya. Tumeomba vile vile madaktari, na niwaombe wadau wote tuweze kusaidiana, tukae kwa pamoja, tushiriki, tuweze kufanya mapendekezo ambayo yataingia kisera na mkakati ili tuweze kufanikisha juhudi hizi.
Warsha hiyo imeshirikisha wataalamu wa mifugo na kilimo pamoja na madaktari wa binadamu kutoka mashirika mbalimbali ya kiserikali na sio ya kiserikali kwa lengo la kuweka mikakati ya pamoja ya namna ya kudhibiti gugu hilo. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.